Usinung'unike, omba Mungu kukuvusha. Wanadamu wamekuwa na tabia, wanapokutana na kikwazo, wanapokutana na changamoto, wanapokutana na shida, wanapokutana na hali ngumu, wanapokutana mazingira ya namna yoyote yale, wamezoea kitu cha kwanza, au pasipo kufikiri, pasipo kuuliza kwa Mungu, haraka hukimbilia kunung'unika. Haraka hukimbilia kunung'unika. Na unapoingia katika hali ya kunung'unika, unajiongezea tatizo lingine tena. Unakutana na hali ngumu, unakutana na tatizo, unakutana na shida, unakutana na hali yoyote, iwe ni katika ofisi yako, kazini kwako, shuleni kwako, kanisani kwako, katika familia yako, mahali popote pale unakutana na kipindi chochote kile ambacho nakiona kigumu, si cha kawaida kwako. Wanadamu hukimbilia haraka kunung'unika. Na hii hali ya kukimbilia haraka kunung'unika si hali ya mwanadamu, isipokuwa ni tabia ambayo shetani, adui shetani amekusudia kuipanda ndani ya watu, au huitokeza hii hali haraka sana kwa watu ili wakoseshe kwa Mungu, ili wakoseshe kwa Mungu na wakoseshe mwelekeo na wachanganyikiwe na washindwe na waingie katika hali mbaya. Mungu hapendi manung'uniko. Mungu hapendi manung'uniko. Na manung'uniko ni dhambi.
Amen.
Manung'uniko ni dhambi kama dhambi zingine. Manung'uniko ni dhambi, tena ni dhambi mbaya sana, na ina uharibifu wa hali ya juu mno, na inaweza ikapiga vibaya mno. Nataka nikufundishe ujumbe huu, usikilize kwa makini uweze kuelewa kwamba usinung'unike unapokutana na kipindi chochote kigumu au na hali yoyote mbaya. Usinung'unike. Chukua hatua kuomba Mungu akuvushe.
Amen.
Chukua hatua kuomba Mungu akuvushe. Tulia, tafuta uso wa Mungu, kutafuta uso wa Mungu, uombe Mungu akusaidie kukuvusha. Omba Mungu akusaidie, ujue pia hali hii imetokana na nini, ni kwa sababu gani. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, unaweza yote. Haleluya.
Amen.
Tulia katika uwepo wa Mungu. Unapokutana na chochote chenye kukuzidi akili, kukuzidi nguvu, kukuzidi fedha, mpaka hata yani ukahisi huoni kinachoendelea, usiruhusu hali ya kuchanganyikiwa, usiruhusu hali ya kunung'unika. Tulia. Unapotulia, nataka nikuambie kwamba yupo Mungu aliye juu ya yote.
Amen.
Wakati ule wewe unaona ugumu, umeona hali ni mbaya, na vile vile usijitamkie kufa. Usijitamkie kufa. Usikimbilie haraka haraka kunung'unika. Usikimbilie haraka haraka umerogwa. Usikimbilie haraka haraka kutamka sasa ndio basi. Usikimbilie haraka haraka kuzungumza mwisho ndio huo. Usikimbilie hayo. Usikimbilie kufanya hayo, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu akakabiliana nalo wakati Mungu halioni.
Amen.
Hilo ujue.
Amen.
Hakuna chochote kikakugusa au kikatisha mbele yako wakati Mungu hakioni.
Unaniona.
Ujue kwamba chochote kinachotisha mbele yako, chochote kinachokabiliana na wewe, kabla ya wewe kukiona, Mungu alishakiona.
Amen.
Kabla ya wewe kukiona, Mungu alishakiona.
Amen.
Kabla ya wewe kukiona, Mungu alishakiona. Kabla ya wewe kukiona, Mungu alishakiona. Na wengi wamenaswa katika dhambi hii ya manung'uniko. Wengi wanateswa na wamenaswa katika tope, au wamenaswa katika vichaka, katika misitu, wamenaswa katika manung'uniko yaliyosababishwa na wao wenyewe baada ya kuona kitu cha kutisha mbele yao, baada ya kukutana na hali ngumu, baada ya kukutana na shida, baada ya kukutana na hali mbaya.
Wakaingia kwenye tatizo lingine, wakaenda wakajikita pale, wakatitia pale, na walipotitia pale hakuna wa kuwatoa. Mtu ambaye anaweza kuwatoa, nguvu ambaye anaweza kuwatoa katika dhambi hii huwa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Huwa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu kadiri siku na dakika zinavyopita, unavyozidisha mazungumzo ndivyo unavyoongeza hali mbaya, ndivyo unavyoongeza hali mbaya. Ujumbe huu tunausoma katika Kutoka 16 mstari wa 11 hadi 16.
Tasoma. Neno linasema, Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
Sasa wao waliongozwa na Musa, kanisa la jangwani. Sisi tunaongozwa na Yesu Kristo kwa Roho wake Mtakatifu, kwa neno la uzima.
Amen.
Kupitia maandiko na jinsi Mungu pia alimwagiza Musa kupitia maandiko. Sasa ukafikia wakati Israeli wakawa wanataka nyama, wanataka kula chakula nyama, wanataka nyama. Wakati wanakula wanataka chakula hicho, wakamwambia Musa, tunachotaka sisi chakula tunachotaka, tunataka nyama, tunataka mlo tunaotaka, tunataka nyama. Na hii siku kama ya leo Misri ilikuwa ni siku ya kula nyama.
Amen.
Nyama kabisa, tunakula supu ya nyama, tunakula pilau. Hii ilikuwa ni siku ya kula. Japo ilikuwa baada ya kula tunaenda kutumikishwa, lakini leo ilikuwa ni siku ya nyama, kula chakula, mlo wa kueleweka.
Nyama.
Sasa walikuwa wanahitaji nyama kweli, na Mungu aliwaagiza Musa kwamba hawa watu hawakujizoeza maisha ya kumtegemea Mungu, ya kumwamini Mungu, na waagiza kwamba wanapohitaji chochote waombe, niko tayari kuwapa haja ya mioyo yao. Wanapokuwa na hali yoyote mbaya, niko tayari kuwasaidia. Wakikutana na maadui waombe, nitawapigania dhidi ya maadui. Wakikutana wana kiu waombe, nitawapa maji. Wakiwa na hitaji chakula, wana njaa, waombe, nitawapa chakula, kwa sababu mko safarini, mimi ni Mungu Bwana wenu ninayeweza kuwatendea hayo yote. Haleluya, nina uwezo kuwatendea. Lakini sasa maandiko yanatufundisha hawakawa hawana tabia ya kutembea katika kanuni ambayo Mungu aliagiza kupitia mtumishi wake Musa. Na Musa pia alivyokuwa anawaelekeza, walikuwa wanaonyesha shingo ngumu, hawataki kukubaliana, wanataka kuishi maisha ya kale kama walivyokuwa wanaishi. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba Mungu anapotokoa anaanza safari pamoja nasi.
Amen.
Anapoanza safari na sisi, anajua tunakopita, anajua anavyotuongoza, anajua uhitaji wetu, na anatumia neno lake na watumishi wake kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya, kutujenga. Na ndio maana nikwambia katika semina hii tutaenda kuzungumzia vitu viwili ambavyo watu wamevipuuza na vimekuwa hatari kwao.
Amen.
Wamekuwa ni watu wapuuziaji wa neno la Mungu, wamekuwa ni wapuuziaji kwa watumishi wa Mungu, wapuuziaji kujifunza neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu na kulitii neno la Mungu, na wameingia katika hali mbaya. Pili, wamekuwa na tabia ya kutokutii na kusikiliza watumishi wa Mungu. Hivi vitu viwili Mungu anavitumia kuongoza watu.
Amen.
Mungu anavitumia kuongoza watu, kusaidia watu. Neno lake, mtumishi wake. Kama anatumia neno na mtumishi wake, watu wasikilize neno hili, waweze kuelekezwa, waweze kufunzwa. Haleluya!
Amen.
Sababu Mungu ni Mungu anayeangalia neno lake alitimize. Mungu ni Mungu anayeangalia neno lake, na ni Mungu anayetembea katika kanuni na taratibu katika neno.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukipuuza neno ambalo Mungu ndo analitumia, hata watu wanapokuwa na shida, watu wanapokuwa na tatizo, watu wanapokuwa na hali mbaya, Mungu hutuma neno, na neno hile anapolituma hudakwa na manabii, hudakwa na makuhani, hudakwa na mitume.
Amen. Amen.
Watumishi hao wakalipeleka kwa watu, wakasema tutendeje?
Amen.
Kama ulienda kinyume na Mungu, geukeni, mgeukieni Mungu. Mungu atawarehemu, Mungu atawaponya. Ninawi ikapatikana na tatizo, lakini Mungu akatuma neno likaenda kwa nabii nani? Yona. Yona akapewa ujumbe. Yona, nakutuma ukiwa mtumishi wangu, nenda Ninawi, waambie maisha ambayo wanaishi, matendo mabaya wanayotenda, wakiendelea Waambie. Mtumishi akasikia akisema, Ninawi na mimi ninaisikia. Matendo yake ni hatari. Ubakaji ni wa hatari. Ulawiti ni wa hatari. Ushoga ni wa hatari. Lakini Mungu akalituma neno na akamtuma mtumishi. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine watu wanaweza kukimbia. Mungu mdini na watumishi. Mungu anaangalia watumishi wake duniani, apeleke ujumbe wa nchi, apeleke ujumbe kwa watu wake, apeleke ujumbe kwa vijana, apeleke ujumbe watu wamgeukie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na watumishi hutumia neno.
Neno.
Mungu analituma neno linadakwa na watumishi. Na Mungu watumishi wanatumia neno hilo kusema ujumbe huo wa Mungu kwa watu wa Mungu, wamgeukie Mungu. Kwa ujumbe wowote, kwa jinsi unavyotumwa katika nchi, unavyotumwa kwa watu, unafika kama ambavyo ulikusudiwa. Baada ya Ninawi kuanza kusikia ujumbe, ujumbe ukafika mpaka ikulu, ukisema hapana, huyu mtu si wa kawaida, mheshimiwa mkuu wa nchi ajulishwe. Akapelekewa ujumbe, mheshimiwa mkuu wa nchi kaambiwa hapana, Ninawi ujumbe huu sio kawaida, huyu mtu akiongea mpaka matumbo yetu yanacheza, huyu mtu akiongea mioyo yetu inayeyuka. Na ni kweli, anasema kweli, kwa jinsi tunavyotenda katika nchi, uovu wetu umefika mbele za Mungu. Tutubu, tugeuke. Mheshimiwa mkuu wa nchi Ninawi akatangaza haraka, kuanzia leo watu wavue yale mavazi waliokuwa wanavaa ya thamani, wavae magunia na wanyama wasitoke kwenye maboma yao. Tumlilie Mungu, tumwambie Mungu aturehemu, atusamehe. Ni nani ajuaye kama Mungu hatageuka na kughairi maovu tuliyoyafanya? Ndipo walipofanya hivyo, Mungu akageuka kuponya ile nchi ya Ninawi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu hutumia neno lake kuponya watu, akitumia watumishi. Na ninataka niseme kwamba watu wengi wako kwenye hali mbaya. Mungu amenituma niseme ujumbe huu.
Amen.
Watu wengi wako kwenye hali mbaya kwa kutokutii neno la Mungu.
Amen.
Watu wengi wako kwenye hali mbaya kwa kutokutii watumishi wa Mungu.
Amen.
Huwezi kumwona Mungu kama alivyo kwa macho yako wewe.
Amen.
Lakini Mungu ameandaa watumishi wake, amewaamini. Anawatuma neno wapeleke kwa watu wake.
Amen.
Anawatuma neno wapeleke katika mataifa ya ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe mwanadamu, nataka nikuagize kwamba na usikilize ujumbe huu. Mungu amenituma nilete ujumbe huu kwako.
Amen.
Kwamba Mungu anaweza kukuvusha. Na wengi wanatembea jangwani, wamechoka, wamekata tamaa, wana hali mbaya, lakini Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuhurumia. Mungu analeta ujumbe huu akusaidie. Na kulingana na hali mbaya ambazo watu wamekutana nayo, wengine hata kwa matendo walioyatenda wao wenyewe, lakini badala ya kumkimbilia Mungu uombe rehema, uombe neema na uponyaji na wokovu kwa Mungu, haraka haraka wamekimbilia manung'uniko. Manung'uniko. Dhambi ya manung'uniko ni hatari, inatesa. Dhambi ya manung'uniko ni mbaya, inaua. Dhambi ya manung'uniko ni mbaya, inaleta uharibifu mkubwa kwa mwanadamu. Sikiliza niseme ujumbe huu juu ya dhambi ya manung'uniko. Na unapokutana na hali yoyote, usikimbilie kunung'unika. Usikimbilie kunyoshea mwenzako kidole haraka haraka. Usikimbilie kusema umelogwa, umelogwa. Wakati mwingine mwanadamu anapofarakana na Mungu, vitu vingi sana vinaweza vikamtokea katika maisha yake. Na hata tumbo linaweza likakataa hata chakula. Hata usingizi unaweza kukosekana. Sikiliza nikwambie kwamba Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, hapendezwi na dhambi ya manung'uniko.
Manung'uniko.
Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, akiwa amemuumba na mwanadamu, wewe unayenisikiliza, Mungu wetu ni Mungu asiyependezwa na dhambi ya manung'uniko.
Manung'uniko.
Utajifunza, utaenda kuelewa leo. Manung'uniko humfanya mtu asitambue mema, asitambue wema wa Mungu kwa yale yote aliyotendewa. Mtu yeyote mnung'unikaji huwa namba moja, tayari anaponung'unika ameshaingia kwenye eneo la hatari. Manung'uniko humfanya mtu asitambue mema au wema wa Mungu kwa chochote ambacho Mungu amemtendea.
Tendea. Iwe pamoja na kumpa uzima, pumzi, hatambui. Anapoingia kwenye manung'uniko, ameingia kwenye eneo la hatari lenye madhara katika maisha yake. Manung'uniko humfanya mtu kuwa mbali na Mungu. Unapoingia kwenye manung'uniko, yani sasa yale mawimbi unavyonung'unika, yale mawimbi yanaendelea kukusukuma na kupeleka mbali na, kama unavyoona mawimbi yanavyotembea bahari. Yani unapoanza tu kunung'unika, yani tayari yale manung'uniko yanakufarakanisha na nani? Na Mungu. Yani kama ambavyo unaona mawimbi ya maji yanavyotembea. Unapoanza tu, niwe kuona siku moja kijana mmoja katumbukiza kitu kwenye maji, pum, kitumbukiza kitu, unaanza kuona yale maji yanavyotembea, yale mawimbi. Hasa kadiri mawimbi yale yanavyotembea, unavyonung'unika ndivyo unavyowekwa mbali na, ndivyo unavyojiweka mbali na Mungu. Ndivyo unavyojiweka mbali na Mungu. Unavyojiweka mbali na Mungu ndivyo unavyokuwa mbali, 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 mbali kabisa na kila kitu kilicho kizuri. Haleluya. Manung'uniko humfanya mtu asimwamini Mungu wala kumtii Mungu. Manung'uniko humfanya mtu asimwamini Mungu, asimtii Mungu. Manung'uniko humfanya mtu aasi. Yaani mtu akiingia kwenye dhambi ya manung'uniko tayari ameingia kwenye eneo la uasi na anaenda kamatana moja kwa moja na shetani na utendaji wa shetani. Mnung'unikaji huvamiwa na roho ya dharau, roho ya kuto kusikiliza tena ya Mungu. Roho ya manung'uniko ni uasi mbele za Mungu, husababisha maafa na laana. Roho ya manung'uniko husababisha maasi, maasi, maasi. Tukisema maasi, roho ya manung'uniko husababisha uasi mbele za Mungu, husababisha maafa na laana. Maafa na laana. Yaani kwa kitu hichi unaponung'unika unaweza ukajiingiza kwenye hali moja mbaya mpaka ukashangaa. Ukatazama mji wa jirani ukauona kama ndo mchawi. Huyu jirani yangu ni mchawi kuliko kawaida. Hakuna mchawi, lakini ile laana umekamatana nayo, yale maafa umekamatana nayo, ile hali mbaya umekamatana nayo ulipoanza manung'uniko. Ni kitu kibaya mno manung'uniko. Tunavyoendelea kujifunza utaona ni kitu kibaya sana manung'uniko. Roho ya manung'uniko, uasi mbele za Mungu. Ni uasi mbele za Mungu husababisha maafa na laana. Manung'uniko humfanya mtu kujihesabia haki na kukataa haki ya Mungu. Manung'uniko humfanya mtu kujihesabia haki na kukataa haki ya Mungu. Manung'uniko humfanya mtu kujihesabia haki na kukataa haki ya Mungu. Yaani hataki kuelekezwa kupitia neno la Mungu. Na mtu akiingia katika roho hii au akikabiliwa na roho hii au akitekwa na roho hii, mara nyingi wanakuwa ni watu wenye tabia ya ujuaji, alafu wanakuwa na mioyo migumu, kwa sababu tayari adui ameshawateka. Anawapa ujuaji, anawapa ujanja, alafu anawapa roho ngumu, shingo ngumu. Unakuta hata anapoanza kuadhibiwa, anapoanza kukutana na mateso, anapoanza kukutana na mapigo, bado anajifanya ameshupaza shingo, amekomaa. Anatandikwa bado kakomaa hivyo hivyo. Ujumbe unapelekwa, amekomaa hivyo hivyo. Ujumbe unapelekwa, amekomaa hivyo hivyo. Unapelekwa mara ya kwanza, amekomaa hivyo hivyo. Unapelekwa mara ya pili, amekomaa hivyo hivyo. Unapelekwa mara ya tatu, amekomaa hivyo hivyo. Ndio anasema akishupaza shingo, mtu akiendelea kushupaza shingo atakuja kuvunjika shingo ghafla na wala hatapata dawa. Manung'uniko humfanya mtu kukosa dira. Yaani unapokuwa katika hali ya kunung'unika, unakosa dira, mwelekeo, Na kuanza kuzunguka jangwani. Manung'uniko humfanya mtu akose dira, akose mwelekeo, na huyu mtu kuanza kuzunguka jangwani. Yaani hapo unatafuta kitu kilicho kizuri kije ukione. Unatafuta kitu kizuri kije ukione. Unatafuta mambo mazuri yaje kwako uyaone. Unatafuta mambo mazuri yaje kazini kwako uyaone. Unatafuta ongezeko katika maisha yako ukione. Kwa sababu roho iliyoshambulia ni roho ile ya manung'uniko. Alafu inafukuza uwepo wa Mungu kabisa katika maisha ya mtu. Manung'uniko hunyonya nguvu alionayo, yani nguvu ulionayo, iwe ya imani, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya namna gani. Unapoanza kutumiwa na pepo hili la manung'uniko, nguvu hii ya manung'uniko, roho hii ya manung'uniko inapoanza kutumikisha, yani hunyonya nguvu ulionayo. Ile nguvu ya maombi inanyonywa, ile nguvu ya kusoma neno kulitafakari inanyonywa, ile bidii ya kumtumikia Mungu inanyonywa, ule moyo wa kumpenda Mungu na kumtumikia unanyonywa. Hali yoyote uliyokuwa nayo unadhoofishwa. Manung'uniko hunyonya nguvu ya mtu kiroho, kiimani, hudhoofisha mtu na kumkatisha tamaa. Dhofisha mtu na kumkatisha tamaa, ananyonywa. Yani ni pepo baya sana. Pepo la manung'uniko ni baya sana. Ukipagawa na pepo hili, hata unapokuwa kwenye kitanda chako, kitanda gani hichi? Naona kina kunguni sana. Mbona hata kunguni wenyewe nilipiga dawa jana. Shuka gani hili, hata nimejifunika blanketi sijisikii joto. Yaani uwepo wa Mungu umeshaondoka. Hakuna joto kwenye mablanketi yako, hakuna cha kufurahia kitanda chako. Utakuta unakula chakula hata kikai tumboni. Mapepo haya yamekamatana kila mahali, yanafyeka kila mahali. Pepo la manung'uniko. Unakula chakula unakinung'unikia. Unashika glasi, glasi gani nao hii nilinunua? Unakunywa chai, unasema chai hii ya leo nao chai gani? Mbona kama maziwa lakini sikilizii test yake. Pepo la kamatana kila mahali. Kazini unaenda unanung'unika kazini. Umekuwa na manung'uniko mara ngapi kazini? Unataka manung'uniko, unataka mafanikio kazini kwako, huku umefyeka lile eneo la kazi kwa manung'uniko. Unatafuta mafanikio katika huduma yako, umefyeka huduma yako kwa manung'uniko, kwa manung'uniko, kwa manung'uniko. Hakuna roho chafu kama manung'uniko. Unapoanza kunung'unika unaweza kushangaa hata kama ulikuwa na afya njema, afya ile ikavurugika. Lile pepo linafyeka kila mahali, linanyonya afya yako, linaharibu afya yako, linaharibu mipango yako, linaharibu kazi yako, linaharibu kila kitu unachokifanya. Manung'uniko unaweza ukashangaa unanung'unikia mpaka majirani. Utanung'unikia majirani, utanung'unikia wafanyakazi wenzako, utanung'unikia ndugu zako, utanung'unikia wazazi wako, utanung'unikia mababu na mabibi, utanung'unika katika wilaya yako, utanung'unikia mkoa wako, utanung'unikia nchi yako, utaanza kunung'unika hata umezaliwa nchi kimakosa. Yaani yote ni roho ya adui iliyovamia watu. Unanung'unikia mpaka nchi yako, lakini katika nchi yako watu wanafanikiwa hapo hapo. Katika nchi yako wanafanikiwa hapo hapo. Katika huduma hiyo watu wanabarikiwa hapo hapo. Katika kazi hizo watu wanabarikiwa hapo hapo. Katika yale ambayo wanayafanya wanafanya, wengine wanainuliwa hapo hapo. Lakini wewe uoni kinachotokea kizuri chema, kwa sababu roho ya manung'uniko imesha haribu, imechoma, imeharibu, imekufarakanisha na chochote kilicho kizuri. Manung'uniko humpofusha mtu asione mema yatakapotokea. Yaani manung'uniko unapoanza, yani anakupofusha, unatembea huoni kitu kizuri, unatembea huoni kitu cha kufanya. Manung'uniko, yani moyo kadiri ulivyochanganyikiwa, umetupa lile giza machoni.
Umetupa lile giza machoni. Hakuna kitu kibaya kama manung'uniko. Alafu yanakushikamanisha na neema, yanakushikamanisha na laana. Manung'uniko yanakushikamanisha na maafa, yanakushikamanisha na balaa na mikosi. Yaani unakuta mapepo mengine yanapotembea, yanapozurura huko, yanakuona unatembea unanung'unika. Umemaliza kunung'unika juu ya kanisa, juu ya huduma, juu ya jirani yako, juu ya wazazi wako, juu ya ndugu zako, juu ya wafanyikazi wenzako. Umemaliza, unaanza kunung'unika juu ya wanasiasa, unaanza kunung'unika juu ya serikali, unaanza kunung'unika juu ya nchi yako, unaanza kunung'unika. Hamna. Asa utazungumza, utanung'unika kila aina ya kitu, lakini mbele yako kitakachoendelea kukujia baada ya dakika zinazoendelea kuja ni mabaya tu, wala hakuna kitakachokuja kilicho kizuri. Ndio maana unalalamika mpaka unaendelea kuchoka tu, na ukivamiwa na roho hii mwisho wake ni mbaya. Manung'uniko. Manung'uniko humfanya mtu kuondokewa, nimesema, na uwepo wa Mungu na kuingiwa na roho mbaya, pia kufarakanishwa na kila kitu kilicho kizuri. Manung'uniko humfanya mtu kuondokewa na uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ndio chakula yako, na uwepo wa Mungu unapokufunika ndio amani yako, ndio starehe yako, ndio maisha yako. Na uwepo wa Mungu ukiondoka, hutafurahia gauni lako, hutafurahia pete yako ya dhahabu, hutafurahia reni zako za dhahabu, hutafurahia kiatu chako cha aina yoyote, hutafurahia rafiki yako yeyote, hutafurahia chochote. Uwepo wa Mungu unapoondoka unapigwa na ukame, unapigwa na ukame, unapigwa na upepo mbaya, ule upepo wa ukame, ule upepo mkavu unayefanya ngozi yako ipauke, unayefanya uso wako ukose kibali, unayefanya miguu yako inapotembea itembee kwenye mashimo wakati unatembea barabarani. Roho ya manung'uniko inaweza kumpagaa mtu na kumtumikisha akaanza kumnung'unikia Mungu, akaanza kuzungumzia, nimesema majirani zake, akaanza kuzungumzia ndugu zake, akaanza kunung'unikia mahali pa ibada, kazini, akaanza kunung'unikia mabosi wake, akaanza kuzungumzia, akachukia vitu vingi. Inampa yani inapotazama, yani na ndivyo vinavyokuwa mbali na yeye kisawasawa. Hiyo kupitia ujumbe huu, usiwe na manung'uniko na kunyosha wengine vidole au mikono. Tafuta ufumbuzi kwa kutafuta uso wa Mungu. Unapokutana na hali yoyote ngumu, unapokutana na hali yoyote mbaya, unapokutana na changamoto za namna yoyote, unapokutana na vikwazo vya namna yoyote, unapokutana na mazito ya aina yoyote, usipende haraka haraka kukimbilia manung'uniko. Hasa mwanadamu uliyepewa akili, unatakiwa ujue mbinu na kanuni hizi za kujiponya unapokutana na hali yoyote mbaya, za kujiponya unapokutana na kikwazo chochote, cha kujiponya unapokutana na hali yoyote ngumu, ya kujiponya unapokutana na changamoto za aina yoyote ile. Wengi wako kwenye hali mbaya kwa sababu walipokutana na hali ngumu, walipokutana na changamoto, walipokutana na mazingira magumu, walipokutana na maisha magumu, kitu ambacho walikibugia haraka, walianza wimbo wa manung'uniko. Walishangaa dakika zilivyoongezeka, waliendelea kunung'unika, waliendelea kuvaliwa na hali mbaya, na waliendelea kuongezeka katika roho hiyo chafu ya manung'uniko, na hali zao ziliendelea kuwa mbaya. Na walivyoendelea kuzungumzia ugumu katika manung'uniko, ndivyo ule ugumu ulivyoendelea kuongezeka ndani ya mioyo yao, ndivyo ule ugumu ulivyoendelea kuongezeka ndani ya familia zao, ndani ya ndoa zao, ndani ya biashara zao, ndani ya maisha yao, ndani katika hali zao kiuchumi, na ndivyo walivyoshuhudia ugumu kabisa. Lakini mwanzo haikuwa hivyo.
Na ukashangaa ugumu huo umejengeka kwenye akili, umejengeka kwenye mioyo yao, umejengeka kwenye ndimi zao, umejengeka katika maisha yao, na waona sasa ni ukuta mkubwa, ukuta mrefu, hauvukiki, hali ni ngumu, hali ni mbaya, haiwezekani, haiwezekani. Nyimbo zote hizo kaanza kuimba sasa, hapana, hali hii ni ngumu sana, oh, ni mbaya sana, lakini mwanzo ilivyoanza haikuwa hivyo. Kwa hiyo unapokutana na kikwazo chochote, ugumu wowote, hali yoyote katika maisha yako ambayo si nzuri, ambayo unaona ni hali ambayo hapana, hii hali sio ya kawaida, tulia kidogo, omba Mungu akuwezeshe ni nini cha kufanya katika hali hii, nifanyeje? Katika hali hii katika familia yangu nifanyeje? Katika hali hii katika ndoa yangu nifanyeje? Katika hali hii katika biashara yangu nifanyeje? Katika hali hii katika huduma yangu nifanyeje? Katika hali hii katika masomo yangu nifanyeje? Katika hali hii.